Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ratiba, wakati tunatengeneza ratiba hii mada niliandika mimi title na wanajopo na takeaways au yatokanayo. Tazama hii, hebu naomba muweke pale ratiba tena kidogo, naomba tuone. Tayari. Kwa hiyo hii hapa bahati mbaya iko summary, lakini ukitazama ile yatokanayo yanasema kwamba je, yani madhumuni ambayo mimi nilikuwa nataka tuyapate kwenye mjadala. Kwanza napenda kuwashukuru sana Remigius, Dr. Ruinduka umeongoza vizuri sana mjadala na wanajopo pia, asanteni sana. Na Profesa Ishengo Mwambale nilimpigia simu mimi makusudi awepo. Yuko wapi Profesa? Eh? Tena nashukuru kwa short notice. Na nilimpigia simu aje kwa sababu msimamo wake naujua kuhusu haya mambo. Eh? Sababu tulishafanya kazi pamoja huko nyuma. Na nilijua akija hapa atatu challenge tufikirie zaidi na tujipange vizuri. Na ndio faida ya mjadala. Muwe na mtu ambaye ni contrarian kwa kile ambacho msibaki tu. Kwa hiyo nashukuru kazi hiyo umeifanya vizuri. Kuna mtu hapa akamshukuru Mungu kwa Profesa Ishengoma kuwepo, nadhani ni sahihi, lakini amenipunja shukurani zangu mimi kwa Profesa Ishengoma kuwepo vile vile. Sasa yatokanayo ambayo tulikuwa tunayatarajia kwenye, kwa sababu hili jambo haliwezi kwenda bila sera, sheria, kanuni, mifumo ya udhibiti. Hivyo ndio vinatengeneza jambo kwenye serikali liende. Kwa sababu mambo kwenye serikali, huyu bwana anaitwa katibu mkuu, kwa Kiingereza permanent secretary. Cheo chake kikianza na jina permanent ni mtu wa kumuogopa. Na hawa mabwana, ili mambo yaende, lazima yawe kwenye sheria, sera, kanuni, mifumo. Na mimi imani yangu ni kwamba ili tupate mafanikio lazima haya tuyaweke sawa. Na bahati nzuri tangu jana amekuwa anazungumzwa. Kwa hiyo hii topic tumeweka makusudi kwa ajili hiyo. Sasa matarajio yalikuwa ni nini? Matarajio yalikuwa ni kwamba je, ni mifumo ipi bora ya kisera, kisheria, kikanuni, kitaasisi itakayowezesha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Tanzania? Nilikuwa nataka kujua. Sehemu ya pili ni kwa namna gani mifumo hiyo tunaweza kuifikia. That was the expected outcome ya mjadala wakati naandika hii. Sasa tumepata pata kidogo, kwa sisi tuko hapa kusikiliza ili kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais na maelekezo ameyatoa yaende vizuri. Sasa kuna hatari kwenye mijadala kama hii kuwa na mitazamo tofauti ya kifalsafa. Sio hatari, ipo mitazamo tofauti ya kifalsafa, mitazamo tofauti ya kiitikadi, sio za kisiasa, ideological orientation ya namna tunavyoona resources zinavyotumika, siweje, za kwetu, za nje na kadhalika. Sasa moja ya sio madhumuni hapa kudilute hizo differences, hiyo diversity of views, ila tunachotaka ni convergence, sio ushabiki wa kushangilia kwamba amewapiga, kaja na hili. Hapana. Hapa mwisho wa siku tunachotafuta ni roadmap and strategy, njia na mkakati wa kufika huko tunakoenda. Na imani yangu kwamba inputs hizi zitusaidie, kwa sababu kile kikosi kazi moja ya kazi yake, imani yangu, tutakaa tutatengeneza terms of reference, tutasikiliza tena hotuba ya Mheshimiwa Rais, Lakini imani yangu ni kwamba kije na roadmap na strategy ambayo itajumuisha mabadiliko ya sera na mikakati na mipango na kadhalika, ili tufike huko tuliko. Kwa hiyo nataka nikumbushe tu, wakati tunajadili tusisahau msingi mkuu wa mjadala huu, kwa sababu umeona vijana hapo wamehamasika. Kuna kijana hapo amesema, amenikumbusha kama niko bungeni, namtaka waziri akisimama, namtaka waziri akisimama. Hiyo haina tatizo. Ila sasa ukiwa kijana ukiongea kwenye hadhara kama hii na unajitambulisha umetoka chuo, lazima kile chuo kitendee haki kidogo. Sawa. Kwa sababu ukisema waziri sera yako ya umeme, sera yako ya REA, hamna kitu kinaitwa sera ya REA, hamna kinaitwa sera ya umeme. Ukisema kuna conflict of interest kati ya sera hii na sera hii, conflict of interest ina very specific definition. Kwa hiyo moja ya sifa ya kijana msomi ni a considered expression. Unajua, huwezi kusema tu. Kila unachosema lazima kiwe very well considered. Ili ujenge heshima yako, ujenge heshima ya taasisi na degree yako. Kwa mfano, kuna point hapa imetoka kwamba sasa baada ya kusema tuhame, kuna vijana wanatengeneza majiko na mkaa. Je, Mama Samia anataka kuua ajira zao? Sasa ukitazama ratiba yetu hapa utaona kwamba sasa hivi baada ya mapumziko kuna jopo mahususi kabisa ambalo liko chuo hapa hapa Selous, fursa za ajira na ujuzi katika mabadiliko ya kutumia nishati na yatokanayo, yani takeaways ya hilo jopo linalokuja ni kwa namna gani uhamaji katika nishati ya kupikia utaathiri ajira na ujasiriamali. We've thought about impact on employment, on livelihoods. Na tujadiliane, tupime. Lakini sehemu ya pili, na kuna fursa zipi zitapatikana kwa maana ya ajira na ujasiriamali na kipato kwenye kuhamia kwenye nishati mpya. Kwa hiyo utaona kwamba tumeitafakari, sio nia ya Mheshimiwa Rais kuua ajira za wamama wakata mkaa na kadhalika, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba zipo kazi nyingine nadhifu kuliko kukata mkaa, kuweka kwenye tanuri na kuleta mjini. Zipo kazi nadhifu na zinawezekana. Sasa kumekuwa na hoja hapa kwamba hii mambo